Kwanza tunachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hiki ambacho tumeweza mchezo salama katika kupata pointi moja nyumbani, sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umepata nafasi mbili kwenye mchezo wa leo ambazo pengine ungeweza kuandikia mabao timu ya Biashara. Nini kilitokea mpaka mwisho wa siku nafasi zile zikaota mbao?
Kikubwa mpira ni mchezo wa makosa, unapopata nafasi unatakiwa kuitumia. Nashukuru benchi yangu la ufundi wameiona hii, naporudi katika uwanja wa mazoezi nitaifanyia marekebisho.
Kwenye mechi kama kubwa kama hii unapata nafasi, mwalimu anakuamini. Kitu gani kinakilika kichwani mwako?
Kikubwa katika uwanja wa mazoezi huwa namshawishi mwalimu, lakini kubwa kama hivi kupata fursa ya kuaminiwa na mwalimu ni jambo zuri hata kwangu mimi kama mchezaji bwana mdogo ambaye na malengo ya kufika mbali.
Unacheza na wachezaji wakubwa kina wao, lakini ulikuwa una penetrate. Kitu gani labda umegundua madhaifu yao na kitu gani ambacho umestadi kucheza na mabeki wa daraja la juu?
Kikubwa tunapokaaga huwa tunajifunza kwa kupita kuangalia pia, kwa sababu kama beki kama wao ana mazuri yake pia na mapungufu yake. Kwa hiyo yale mapungufu yao na sisi ndio huwaga tunachukua tunafanyia kazi.
Captain, mambo vipi?
Safi safi.
Hongera kwa mchezo, manake leo mmeweza kupata sare mbele ya Simba Sports. Kwanza unazungumziaje mchezo kiujumla?
Asante. Kwanza naweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi yetu salama. Pili, kwenye mchezo huu tunashukuru kwa sababu tulijipanga katika mchezo huu kuhakikisha tunatafuta pointi tatu. Japo tumekosa tatu tumepata moja, tunashukuru kwa sababu ni mwanzo ndo tunaanza kwenye ligi. Nadhani huu utakuwa mwanzo mzuri kwetu sisi kuelekea michezo ambayo inakuja kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata pointi tatu za nyumbani.
Unadhani Simba labda mmewawini wapi mpaka kuweza kupata sare? Manake mlikuwa muda mwingi mmeweza kumiliki mpira, kwa maana mipira ya juu mlikuwa mnaigombania na mmeweza kuwin.
Ni sehemu ya mwalimu ambaye aliweza kutuelekeza katika sehemu hiyo ambayo mipira juu, alituambia kabisa inapokuja mipira juu kila mmoja aweze kujitoa na kisha anaweza kuwini mpira. Kwa hiyo hata ilivyokuwa inakuja kila mmoja alikuwa anafahamu wajibu wake anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu katika hilo tuliweza kuwini, tunashukuru.
Ndio.
Mangalo, mbali labda na technique za mwalimu ulizoagiza kwenda uwanjani, kuna kitu ambacho chochote mliwaahidiwa labda na uongozi? Maana misimu mitatu huko nyuma mlikuwa mpate matokeo kwa Simba.
Hapana, naweza nikasema katika mchezo huwa kuna matokeo matatu na yote yanapotokea sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunakubali, ila katika mchezo huu ambao wa Simba mara nyingi huwa tukicheza wanapata matokeo. Tulijiamini kwanza wachezaji kwa kusema kwamba ifikie mwisho kwamba na sisi tunahitaji kupata pointi mbele yao. Kwa hiyo katika mchezo huu tulijiandaa vizuri kuhakikisha mchezo huu sisi tunapata pointi tatu, japo tumekosa tumepata moja, lakini tunashukuru.
Wewe ulikuwa karibu na tukio, kwenye ile tukio la penalti ilikuwa na uhalisia wowote ama kuna kitu labda ilikuwa na ukakasi mkapelekea kuwa macho?
Kwa hapa siwezi kuamini sana kwa sababu ilipotokea kwa mimi mtazamo wangu niliona ilikuwa rahisi sana. Sasa sijajua kwenye marudio labda tutapoangalia, kwa sababu si unajua mpira ukishachemka damu tena uwezi, tukio likatokea unaweza ukaamini au usiamini. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote tunashukuru, kipa ameweza tusave, tunashukuru.